The way nilivyo na ninavyofuatilia mpira mara kadhaa kwenye matamasha. Cha kwanza kabisa ambacho wanakizingatia, cha kwanza kikubwa, kwa sababu any event, sisi ni wanahabari, any event ya matukio lolote inapokuwa linatokea linahitaji presentation. Nani ana present? Yaani nani anakwenda kupresent hilo jambo ili liweze kueleweka? Presentation ni first things, understanding is another issue, kwamba una present, yes, unaeleweka. Sasa kwenye presentation ina determine overall event performance. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa sababu namna organization ya watu wanao host tukio ni jambo la kwanza ambalo huwa naitazama, kwa sababu hosts wanaweza wakakosea na likaonekana tukio lilikuwa na ubora likawa la tofauti. Mfano, niliwahi kuangalia tukio moja la Dar es Salaam Young Africans. Maulidi wa Kitenga alikuwepo na mtangazaji mmoja, yes, wa Clouds alikuwepo, ni miongoni mwa waasisi hata wa ile sauti ambayo huwa inarejewa mara kwa mara, inarejewa ambayo hata Manara aliweza kuitamka. Maana yake kuna namna Zembwela pia yupo, kuna namna watu wanaingiliana, yaani huyu hajamaliza kuzungumza hiki anazungumza huyu, ama huyu anazungumza hiki huyu anaita kingine. Maana yake hata kama tukio linakuwa zuri, mnaharibu ile organization arrangement ya tukio. Tukio linaweza likawa lizuri, lakini mpangilio wa hosts unaweza ukafanya tukio liwe baya ama lisiwe zuri. Sasa hiyo la kwanza mimi wanaitazama. Kwa Simba, bahati nzuri wana utaratibu wao. Yani kuanzia saa 7 mpaka saa 11 wanagawanyaga shughuli kwa watu ambao ni wanasimba, waandishi wenzetu ambao wako Dar es Salaam ambao wameshawahi kufanya matukio, wanawapaga big deals, wanawapa airtime ya kuonesha talenti zao. Nakumbuka mtu kama Fido alishawahi kupata nafasi ya kufanya hiyo kazi, lakini hawa vijana wa Clouds ambao wako vijana ambao unawaona ni kama pia ni wanasimba kindaki kindaki, wanapewa nafasi wanafanya kazi kabla ya kuja kumpa msemaji ama afisa habari kuja kutambulisha wachezaji. Maanake wanatengeneza organization structure nzuri ya mtiririko wa matukio ya namna wanavyokwenda. Sasa jambo la kwanza wanaangalia hilo ili wasije kuliharibu tukio, lakini jambo la pili ambalo linatazamwa mimi, yule msanii mkuu mliyemwalika kwenye tukio ana perform kwa kiwango gani? Kwa sababu mara kadhaa huyo ndio huwa anasubiriwa ili watu wakatazame mechi. Kuna nyakati nakumbuka aliwahi kuja kwenye tamasha la Dar es Salaam Young Africans, aliwahi kuja, I think ni mtu kutoka Congo DRC, msanii mkubwa kabisa ambaye ana nafasi kubwa kabisa, lakini alikuwa na performance ya kawaida mno, jambo ambalo liliacha maswali mengi.
Alikuwa mkubwa ila alikuwa mdogodogo tu yule?
Alikuwa mtu mkubwa kwa Kongo, yaani yule msanii
Koffi Olomide.
Ah, Koffi.
alikuwa mtu, alikuwa mtu mkubwa kabisa.
Nikajua yule mwingine naye anakuja na kanyimbo kale.
Nasemea yule Koffi, watu wamemsubiri, wamemsubiri, wamekaa, alipopanda dakika chache tu akamaliza akaondoka.
Koffi.
Kuna watu waliuzika pia pale, kwa sababu kuna mtu yuko tayari amechukua tiketi ya Royal 300,000, ameacha gari kwenye hoteli kubwa, amekwenda na gari la klabu, atarudi pale, anatamani kuchukua clip ya mtu mkubwa aliyekuja kama Olomide, lakini bahati mbaya mtu anasimama pale ana dance kidogo, anarudi kukaa. Jambo linavuruga watu. Jambo la pili ambalo natazama
Unajua muda mwingine shida inakuja kwamba watu sio ratiba.
watu hawajapata ratiba.
Yani kwa mfano kwenye matamasha ya wasanii haya, kwanza msanii watu wanatakiwa wamkubali, wamjue. Yani kwa mfano nazungumza Koffi Olomide, kuna watu nyimbo yake anaweza akafahamu moja tu. Yani ndio ni mkubwa.
Sasa huyo ni mkubwa sasa.
Yani issue ni kwamba
Watu walikuwa walimfahamu kwa sababu aliimba Diamond.
na Diamond Platnumz. Sasa yani kwamba yani kuna watu wanafahamu nyimbo yake ni moja, unajua, alafu mbaya zaidi mtu anayekuja mashabiki yeye mwenyewe hawajui wanataka nini. Yani unazungumza leo hii, kwa mfano ukazungumza kwa mfano King Kiba yule akitumbuiza tu kwamba akiachia yeye kwanza yeye Alikiba yeye mwenyewe yeye anajua nyimbo gani kwake inakubalika, anajua nikiweka hii yani nianze na ipi Alafu nije nimalize na ipi?
Anajua nini wanasimba.
Akiona amelala amalize na ipi? Koffi Olomide hajui hayo mambo. Yeye anajua kaalikwa tu kutumbuiza kawaida.
Anashindwa kupata ile introduction to the camp. Wanasema ukienda kwenye military camp, kabla ya kufanya chochote, kuna siku ya utambulisho. Kuna amekuja Dar es Salaam Young Africans, wako wanajeshi pale, wako akina Pliva, wako pale wamekaa. Yuko pale bwana mkubwa ambaye huwa anasemaga mimi hauaga akubali kushindwa. Yuko pale afisa habari Ally Kamwe, hajawahi kukubali kushindwa. Anajua lazima watampa pa kupita kwamba ili tamasha, lakini lengo langu lilikuwa ni kujibu maswali, kwa sababu umeniuliza vitu gani ambavyo huwa navitazama mimi nje na mechi yenyewe. Mimi huwa natazama hosties na msanii wa mwisho anayekuja kubeba ana perform nje. Baada ya hapo ni utambulisho wa wachezaji na kwenda kuangalia timu sasa ilivyosajiliwa inachezaje. Ingawa bahati mbaya kwenye tamasha ulisha mara kadhaa tunaona huwa kunatokea yale matukio ya kubadilisha nguo. Utakuta kipindi cha kwanza watu wanavaa nguo ya away, ama kipindi cha pili wanavaa nguo ya nyumbani, ama wanaanza na home wanakuja kuvaa away. Lakini mara kadhaa tunaonaga kwa hususan kwa timu kama Dar es Salaam Young Africans yenyewe inaweza ikachezesha vikosi viwili, dakika 45 wengine, dakika 45. Kwa Simba kidogo huwa watu wanaingizwa, yani hawatoi kikosi moja.